Sawa kabisa, mdau wa kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Youth Corner kwa siku ya leo tena hapo tukiwa tuna kitu kizuri ambacho nimeweza kukuandalia hapa. Je, unataka kujua ni kitu gani kwa siku ya leo? Niko hapa, nimekuja chuoni, nimekutana na wanachuo na kuna kitu ambacho tutaweza kukiweka mezani hapa tukidiskasi kwa pamoja, na bila shaka itakuwa ni wakati wako mzuri sana, hususan wewe kijana. Kuna vitu ambavyo utaweza kuvipata na kuna vitu ambavyo vitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Niko chuo cha Kisongo Teachers College. Leo nakutana na wanachuo hapa ambao wanajifunza masuala mazima ya ualimu. Wana nini basi? Tufuatane pamoja. Okay, sawa kabisa. Kama ambavyo unaniona hapa, niko na wanachuo hapa wakiwa wamependeza kabisa na sare zao, upande wa kulia, upande na wa kushoto. Jamani, mambo vipi? Hebu pungieni hata watazamaji kidogo. Okay, sawa kabisa. Kama ambavyo unaona wamechangamka kweli kweli, sijajua wamekunywa sijui chai au wamekunywa nini. Mmekunywa nini?
Jamani, maziwa.
Wamekunywa maziwa, ndio maana wanachangamka hivi kama ambavyo unawaona. Na mchana unakaribia, mchana mnakula nini? Maana yake unajua kuna mtu mwingine akisikiaga, yani kama akijua chakula kinachofuata ni kibaya, basi anaanza kununa tangu asubuhi. Mchana mnakula nini?
Pilau.
Basi ndio maana ni siri ya furaha hizi hapa. Itabidi na mimi nitabaki, yani mpaka hata na usiku. Itakuwa hivyo au amnikaribishi?
Karibu sana, karibu sana. Unakaribishwa.
Okay, sawa kabisa. Basi leo tunazungumza hapa, niko na wanachuo na tuna mada hii ambayo tunataka kudiscuss kwa pamoja. Kuna ambao watakubali, kuna ambao wanakataa, lakini pia wanaokubali wana pointi zao na ambao wanakataa pia wana pointi zao. Tunazungumzia swala zima la utandawazi. Je, utandawazi una manufaa kwa kijana ama hauna manufaa? Kuna ambao wanasema una manufaa, wengine wanasema hauna manufaa. Jamani, nani wangapi wanasema utandawazi una manufaa? Hawa hapa wanasema utandawazi una manufaa. Hauna manufaa? Hawa wanasema utandawazi hauna manufaa, lakini bila shaka wote watakuwa, kila mmoja atakuwa ana pointi yake ya kutetea kwamba una manufaa ama hauna manufaa. Haya basi, tuko hapa kabisa, tuko na upande wa huko ambaye anapinga kwamba utandawazi hauna manufaa, lakini yeye ataanza kwa staili yake hii hapa. Kwanza hebu tumsikie.
Naitwa Happiness Chambela, nasoma chuo cha walimu Kisongo, Arusha, ngazi ya diploma. Niko hapa nataka kueleza maana ya utandawazi na vijana. Najua wote hapa ni vijana kwa sababu kijana ni mtu anaanzia miaka 12 mpaka 35. Kuna mtu mwenye miaka 10, 11, kuanzia 12. Kwa hiyo wote hapa ni nini? Ni vijana. Kijana ni mtu anaanzia miaka 12 mpaka 35. Alafu kuna utandawazi. Kila mtu utandawazi anausikia. Unaweza kana ukawa unausikia utandawazi lakini usijue maana yake nini. Utandawazi ni mchangamano au muingiliano wa mataifa katika nyanja mbalimbali, kielimu, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Pia utandawazi huo huo ndo unapelekea watu sasa hivi wanasema dunia kama kijiji kimoja. Yaani ni rahisi kitu kikatokea nchi za nje wewe ukapata. Huo ndio nini? Ndio utandawazi. Kwa hiyo utandawazi ni inapelekea dunia kuwa kama kijiji kimoja, na hiyo kutokana na uwepo wa sayansi na teknolojia. Nadhani mpaka hapo mshajua maana ya kijana ni nani na utandawazi ni nini. Hivyo basi ni rahisi nyinyi kuchangia na mwisho tukapata maana kwamba kijana na utandawazi. Je, utandawazi una faida ama una hasara?
Dunia kama kijiji. Haya, tuje kwako hapa.
Kwa majina naitwa Mariamu Abasi, nasoma katika chuo cha walimu Kisongo, ngazi ya cheti. Nazungumzia sifa mojawapo ya utandawazi ni vijana kupata fursa ya kupata kazi katika makampuni mbalimbali, sekta binafsi na serikali. Pia inatusaidia kujijenga kifikra na mawazo katika makampuni mbalimbali ili kuajiriwa kwa ajili ya kupata maisha ya baadaye.
Asante.
Haya, huyo ametetea pointi yake. Nani ambaye anampinga? Nani ambaye anapinga?
Kwa jina mimi naitwa Upendo Solomon, nasoma katika chuo cha walimu Kisongo. Mimi nampinga kusema kwamba utandawazi unamsababisha kijana kuwa na uhuru kupita kiasi, kwa sababu kijana akishakuwa na utandawazi anakuwa hamna mtu yote anayesema kitu juu yake, hata wazazi wake wamtawali tena, yani anajichukulia kama yeye anavyotaka, yani anafanya vile anavyojisikia yeye.
Haya jamani, kijana anakuwa na uhuru kupita kiasi. Nani anapinga? Haya.
Kwa majina naitwa Specioza Sasati, ninasoma katika chuo cha ualimu Kisongo. Kutokana na utandawazi wa sasa, kijana hana uhuru wa kupitiliza kiasi, kwani inategemea kama mtu anajielewa hawezi kufanya hivyo. Unajielewa, unajipanga, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa ule uhuru usikufanye kama vile unapita, yani unajikuta unafanya vitu vingine ambavyo havipo. Asante.
Kwa hiyo umekataa. Umekataa. Haya, amekataa jamani, sio hivyo. Haya, twende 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 twende. Nani mwingine?
Mimi nakataa. Utandawazi kwanza unapoteza muda. Yaani unaweza ukawa unataka kupika, lakini kwa sababu una simu kubwa unataka kuchati. Unaweza ukapoteza muda wako instead of kuamka asubuhi na kufanya mambo yako, ila unaweza ukaamka asubuhi ukaanza kuchati. Pia ina gharama. Yaani huwezi ukajua kitu cha nje kama huna smartphone. Na bila smartphone huwezi ukaingia mtandaoni. Na unaweza ukawa na smartphone lakini hauna hela kununua vocha ukaika bando. Utachati vipi? Utajuaje kilichotokea nchi za nje? Kwa hiyo utandawazi una gharama sana, unapoteza muda.
Aha, utandawazi una gharama sana, unapoteza muda. Tunaendelea hapa. Haya, tuko hapa pia kwa mwanafunzi mwingine na yeye anampinga pale.
Kwa majina naitwa Elfrida Gerard Kizanga, nasomea chuo cha walimu Kisongo, ngazi ya cheti. Mimi napinga kwa sababu utandawazi unaokoa muda. Kwa mfano maofisini, watu wanatumia kompyuta kurahisisha kazi zao.
Ndio.
Ndio hata katika simu za mkononi kubwa hizi smartphone I mean.
Yeah.
Watu wanatumia smartphone. Kwa mfano wanafunzi wanagoogle maswali, kwa hiyo wanaokoa muda. Sio sawa na wale ambao watatumia akili zao. Asante.
Kwa hiyo unatetea kwamba utandawazi unaokoa muda. Haya, kuna mtu mmoja amenyosha mkono anasema hapana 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 hapana. Ehe, twende kwake.
Kwa majina naitwa Goodluck Johannes Molel, natokea chuo cha Kisongo Teachers College ambacho kipo Arusha. Nasoma ngazi ya diploma. Nampinga kwa sababu kwanza utandawazi umekuja, inaleta madhara ya ugonjwa. Ugonjwa kwenye masuala ya kiafya, kwa sababu umeconcentrate kuangalia, maybe unaangalia kompyuta, kuna ugonjwa wa macho muda mrefu sana, na vile vile inasababisha ajali. Unakuta mtu ame be concentrated kuangalia vitu ambavyo viko kwenye simu na anajua kwamba anapasi kwenye barabara. Sasa ajui yuko katika eneo gani. Mwisho wa siku anashangaa amepata ajali au gari limemgonga. Na vile vile utandawazi unaharibu utamaduni wetu. Kivipi? Tumeiga tabia kutoka nje. Kwa sababu tumechukua mazingira ya kule, tamaduni ya kule tunaleta huku, kama vile wadada sasa hivi wanavaa nguo fupi, afu wavulana wanavaa heleni. Sio tamaduni zetu, ni tamaduni kutoka nje. Na ukiangalia vile vile hasara nyingine, utamaduni unamfanya mtu globalization unafanya mtu aishi maisha ambayo sio ya kwake. Kama vile mimi najua maisha yangu niko yako chini, na kule mwanamuziki maisha yake yako juu. Yanifanya ni adapt mazingira ya kule, lakini mimi sina hela. Umeona? Ni mojawapo ndo madhara ya utandawazi katika jamii ndo kama hayo. Nashukuru sana, asante.
Ni utandawazi unatufanya tuishi maisha ambayo sio ya kwetu, ya kweli hayo?
Hapana. Kwa majina yangu naitwa Sara Manase, natokea chuo cha ualimu Kisongo, ngazi ya certificate. Utandawazi kama utandawazi una faida kwanza kwa vijana, sisi kama vijana. Kwanza inatuletea sisi vijana wenyewe maendeleo. Maendeleo yapi? Kwa mfano sasa hivi teknolojia zetu Na teknolojia zinazokuwa sasa hivi zinamletea kijana maendeleo, pia inampa uwezo mkubwa wa kuwa yeye anafikiria ili aweze kupata maendeleo mbalimbali katika jamii. Pia inamsaidia vijana mbalimbali tukutane pamoja, kutokana na kwamba kijana kutoka sehemu fulani na sehemu tofauti tofauti wanakutana sehemu pamoja kupitia huo utandawazi, na pia wanachangamana na kufanya mambo tofauti tofauti kwa kuwa na idea tofauti tofauti.
Aha, hadi wanaoana na kuolewa kupitia utandawazi. Jamani, haya, nani anapinga pointi?
Bwana, mimi napinga. Kwanza kwa majina naitwa Bartolomeo Oswald Kivamba, ila wengi wanapenda kuniita Bartolomeo Diaz, ni sawa.
Oh yeah.
Natokea chuo cha walimu Kisongo.
Ndio.
Hivyo napinga kwa hoja yake kwa kusema kwamba utandawazi hauna faida kwa sababu moja, utandawazi unachochea kuongezeka kwa wizi na ujambazi. Hiyo kwa sababu vijana wengi wamekuwa wanajikita katika wizi na ujambazi kwa kutumia teknolojia iliyoingizwa nchini, ambayo hiyo teknolojia wanaitumia kwa vibaya, kwa kuiba pesa mitandaoni kwa kupitia vifaa vyao. Na nyingine ambayo husababisha madhara ni madhara yake ni kwamba sometimes huwa wanaposti picha za uchi ili kupata pesa mitandaoni. Hiyo ni hasara moja wapo. Sasa athari kwa vijana inatokea pale ambapo wanakamata na kuingizwa jela. Hiyo ni athari mojawapo kwa vijana.
Narudi tena kwako. Unampinga.
Teknolojia sasa hivi ukiangalia wanatumia sana kufanya ulinzi na usalama, hawatumii kufanya ujambazi. Kama utandawazi pia wanatumia teknolojia hiyo kuweka ulinzi kwenye mabenki yetu sehemu mbalimbali. Asante.
Aha, siku hizi hadi kuna CCTV camera. Ni utandawazi huo jamani. Haya, mnasemaje nyie mnaokataa?
Mimi nampinga kwa sababu kwanza kabisa utandawazi huo ni unasababisha mmomonyoko wa maadili. Kivipi? Mmomonyoko wa maadili unatokea pale endapo ukiwa kama kijana unaumiliki simu, yani inakupa nafasi ya kuangalia vitu ambavyo hata wewe wakati mwingine sio vizuri kwako. Unakuta sasa hivi mtoto wa form 2 au darasa la 7 anajua kila kitu, kila kitu mfichi, mpaka anajua kuangalia ngono. Sasa ile pale utandawazi ni steady utandawazi, si ndio? Sasa unafanya kijana awe na maadili mabovu sana kuliko kama mwanzoni ambapo tulikotokea. Umeona? Na vile vile utandawazi unasababisha uwezo wa kufikiri uwe mdogo sana. Kwa sababu unaona sasa hivi kizazi cha sasa hivi na cha nyuma ni tofauti. Mwanzoni tulikuwa tunatumia akili zetu sisi wenyewe kufanya vitu na wenzetu walikuwa na akili sana. Lakini sasa hivi kwa sababu vitu mambo yamerahisishwa tu. Wamerahisishwa kwa sababu unaweza kuchukua simu sasa hivi uka Google ukapata swali. Hata kama swali liko ni rahisi. Umeona? Ni just like cheap, naweza nikafanya nikapata. Uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo sana. Ndio maana tufanya tuwe hatuko vizuri.
Haya jamani, utandawazi unatufanya uwezo wetu wa kufikiri unakuwa mdogo sana. Ehe.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Fatuma Laiza katika chuo cha ualimu Kisongo. Naongelea faida mojawapo ya utandawazi, ambayo utandawazi inasaidia katika kukua kwa teknolojia, ambayo pia teknolojia husaidia katika mambo tofauti, ambayo pia huwasaidia vijana kujua vitu mbalimbali. Kwa mfano hususani kwa wanafunzi hutumia vyombo mbalimbali kama kompyuta, smartphones kutafuta au kuangalia different things, nani vitu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kwetu Kisongo Teachers College kuna computer room pale tunaweza kuingia na kuangalia vitu tofauti, pia ni kama hivyo kujifunza mambo mbalimbali. Asante.
Wow, haya. Kompyuta zimekuja, simu zinaturahisishia. Nani anapinga hiyo pointi? Nani anapinga?
Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii, ndugu mtangazaji. Mi napinga. Kwanza kabisa kama tulivyosema, moja ya hasara za utandawazi ni kupunguza, yani kijana hawezi kufikiria jinsi ya kufanya kazi kwa sababu mfano kama hapa chuo tukipewa assignment na mwalimu, hatuwezi tukasema tufikirie, yani kwa haraka haraka tuna Google yale maswali, unaona? Sasa sio kweli kwamba inaturahisishia kazi, hapana, yani tunafeli kabisa. Kijana mfano akiingia kwenye mtihani hawezi kabisa yani kujibu maswali. Jamani, ni kweli. Ni kweli.
Haya, kijana akiingia kwenye mtihani hawezi kujibu maswali, amezoea kila kitu ana Google tu. Jamani, nani anampinga?
Mi napinga kwa sababu utandawazi unamsaidia kijana kutimiza ndoto zake kielimu, kibiashara. Kivipi? Kielimu, kijana anaweza akafanya akagoogle swali, si ndio? Akalipata sawa. Ni kutokana na different material. Kuna material tofauti tofauti. Kwa hiyo kijana anatakiwa mtandao unaweza kumsaidia kijana kupata yale material mbalimbali. Anaweza kafaulu mitihani yake kutokana na yale material aliyokuwa anayatumia. Kibiashara pia kijana anaweza kasaidika. Kwa mfano kijana na biashara yake anaweza kaitangaza ile biashara kupitia mitandao ya kijamii. Asante.
Haya, unatangaza biashara yako ya kuuza viatu kupitia Instagram, lakini zamani huko sijui itakuwaje. Nani anapinga jamani?
Mimi hoja yake naipinga kwa sababu mtu kama mwalimu hategemei eti ampe mtoto swali akagugo. Hapana, mimi nataka nikujue, nijue nilichokufundisha umeelewa mpaka wapi. Na sitaki mimi eti uende ugoogle kwa sababu ile sio akili yako, unatumia akili ya mtandaoni, sio wewe. Wewe hapa hujafikiria. Kwa hiyo unazoofisha kufikiria kwako kunazoofika.
Eti utandawazi unadhoofisha akili jamani.
Hapana, utandawazi hautuzoofishe akili zetu kwa sababu kupitia mitandao tunatafuta material tofauti tofauti, ujue mtu huyu alifanya nini, mtu huyu alisema kitu gani na ni nini unatakiwa kufanya. Kwa hiyo habari ya kuzoofisha akili hapana.
Utandawazi utudhoofisha akili.
Tusitumie library, kuna vitabu pale, kwani tutumie simu?
Kwa nini tusitumie vitabu jamani, tunatumia simu?
Kwanza kabisa wewe kama ni mwanafunzi umepewa ile kazi na mwalimu, kwanza kabisa mwalimu akupe ile kazi kwamba ugoogle tu kwenye mtihani ndo kwenye simu ndo uandike. Hapana. Anakwambia ili subiri. Anakwambia kwamba tafuta material mbalimbali. Na yale material utatafuta wapi? Ni mtandaoni na kwenye vitabu na akili yako mwenyewe.
Haya, hapa ana swali.
Swali langu ni hivi kwamba wewe akili yako imetumikaje pale? Maana umetumia kwa kupitia mtandaoni. Nataka mimi akili yako wewe imetumikaje pale?
Aha, akili yako umeapply vipi pale kwa sababu umegoogle? Umegoogle.
Kama umegoogle, huwa hatuandiki yote kwamba yale yaliyoandikwa kwenye nini? Kwenye ule mtandao. Lazima kwamba utaongeza na material yako binafsi.
Okay. Tuna Google alafu tunaongeza na akili zetu binafsi. Unasema vipi hapo?
Hapana. Hata kama unaongeza akili yako binafsi, lakini unatakiwa ukumbuke kwamba kule unatakiwa uandike nini ile reference. Sio wewe hujaandiki jina lako, unaandika jina la mawazo ya mtu, sio mawazo yako.
Haya sasa. Aha, unasemaje?
Sawa, unaandika jina la mwandishi, lakini kumbuka kwa mfano mwalimu hujamuelewa, si ndio? Unaenda kutafuta material mengine. Mwalimu hujamuelewa, lakini yale material kaelewa zaidi. Pale unaweza ukafikiria yale ya mwalimu au ukatumia yale ya kwako uliyoyaelewa zaidi. Asante.
Anayempinga?
Mimi nataka nimuulize kwa maana kwenye ukishaandika kazi unaandika umerejea kutoka wapi na unaandika reference ya yule mtu. Sasa wewe nataka nikuulize kitu. Nataka na mimi unionyeshe kwamba umeandika umetoa kutoka wapi. Utaandika pale umeandika umetoa kutoka kwenye kichwa. Nataka uniambie sehemu gani ambapo umetoa.
Tumekuja matatizo yamekuja kwenye reference jamani, pale unaandika Maureen Kwedi ndio amesema hii. Wewe unasemaje?
Hautaandika kutoka kwenye kichwa kwa sababu we sio professional. We sio professional kwa sababu ulitumia kitabu. Lazima utaandika reference ya kitabu kwa sababu yupo aliyekiandika.
Haya, mnasemaje? Au wameshashinda? Au wameshinda? Haya, nipeni points, nipeni points.
Mimi nasema hapana. Utandawazi kwanza unaleta migogoro. Yaani kwa mfano juzi tu hapa tunaona yule mbunge wa Kenya Jagwa amesema hataki Watanzania Kenya. Wote wanatakiwa Watanzania warudi wa Kenya, Watanzania ambao wako Kenya warudi Tanzania. Haijapitishwa. Lakini watu wameshaanza kupanic na huku wa Kenya wanataka wafukuzwe warudi kwao. Kwa hiyo inaleta migogoro isiyokuwa na maana.
Haya, migogoro, conflicts ambazo hazina maana. Nani anapinga?
Nafikiri haileti migogoro kwa sababu utandawazi ni mojawapo ya faida sana, sio kwa kijana tu, hata kwa rika kubwa kama wazee, kwa sababu Unaangalia sasa hivi unakuta mzee au baba aliyofikisha miaka 50 kaharibika macho, macho hayaoni, lakini amuoni. Zamani kulikuwa mna miwani, lakini sasa hivi tunapata msaada wa kuwasaidia baba zetu. Tunawasaidia baba zetu na watoto pia kama huduma mbalimbali. Zamani unakuta labda mzazi mtoto wake ameugua na anaumwa kweli, lakini unakuta hajaelewa kwamba ni dawa gani, anachimba yoyote tu kwa ajili alisikia kutoka kwa wazee rika zake kubwa. Lakini tunaangalia sasa hivi utandawazi, unapimwa kwa mashine, unapata usaidizi mzuri wa uhakika na unasaidika kiafya.
Haya jamani, amesema kwamba enzi za mababu zetu walikuwa hawavaagi miwani kwa sababu wako wanaishi na maisha yao, hamna utandawazi. Lakini sasa hivi miaka mingapi tu mtu kavaa miwani, unasemaje hiyo?
Hapana, kwa sababu hata hivyo vipimo utakavyoenda kufanyiwa vitazidi kuongeza magonjwa kwenye mwili wako. Unaenda kupiga ultrasound, ile miale inaongeza ugonjwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo unazidi, una tatizo, unaenda kuongezeka, unaenda kuongeza matatizo. Ndio maana sasa hivi wote tunaishia miaka 30, 35, wote tunakufa.
Haya, hivyo ndivyo matatizo hayo. Haya, nani anatetea?
Sio kweli, kwa sababu zamani watu walikuwa yani kutokana na teknolojia ya zamani ilikuwa hafifu. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi inatumika ili kujua ugonjwa unaokusumbua. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi inayotumika inasaidia kujua tatizo linalokusumbua. Asante.
Kwa hiyo nani hapa anakunywaga dawa za kuchimba chini? Nyinyi si mnakataa? Oi. Kwa hiyo nyinyi mnakunywa dawa za chini? Haya. Sasa hivi baada ya kuweza kuwa na tumeweza hapa kubishana kweli kweli kuhusiana na utandawazi na kila mmoja amesema pointi yake kama ambavyo umeweza kusikia. Lakini sasa hivi tunarudi kwa pamoja, vijana hao wana ushauri ambao wangependa kushauri vijana wengine wote ambao wanatazama. Kweli utandawazi upo, lakini tunafanya vipi? Kweli utandawazi upo sasa hivi, mambo ndo kama hayo yamekuwa, hatuchimbi tena dawa chini, tunakunywa dawa za mahospitalini, lakini tufanye nini kupambana na huu utandawazi? Tuende nao sawa kabisa ili mwisho wa siku tuweze kubaki salama kama vijana. Haya basi, niko na kijana hapa anataka kutoa ushauri.
Narudia tena kwa majina yangu naitwa Good Luck. Ushauri wangu hususan kwa vijana wenzangu, kweli utandawazi upo, hatukatai, na umekuja umeleta manufaa na una madhara yake yapo. Ila tufuate yale mambo ambayo ya msingi sana na kutuwezesha na kutupatia yale mambo yetu ambayo tunahitaji. Sio tusiende kwa vitu ambavyo havina manufaa yoyote na vikakupotezea muda na mwisho wa siku ukawa hauna kitu chochote kwenye maisha ambayo haya kama haya. Cha msingi kubwa tufuate yale mambo ambayo yako msingi sana kwenye mtandao.
Okay, sawa kabisa. Tufuate yale mambo ya msingi.
Asante. Mi kwa majina yangu naitwa Fatuma Laiza. Tumeangalia katika utandawazi kuna faida na hasara. Pia kunatakiwa kikubwa ninachowashauri vijana wenzangu, tusio tukiingia katika mambo kwenye vitu mbalimbali kama Facebook au kwenye mambo ya kompyuta, tuangalie vile vitu vya muhimu na kuviiga vile vizuri, lakini kuna vile vibaya ambavyo havitakiwi kuigwa. Na pia hususani kwa wanafunzi, hata kama tutaingia kwenye mambo ya labda ya kompyuta kwenye Facebook kutafuta different things kama kwenye masomo, tuwe tunachukua zile pointi na kuweza kufikiria kama nani, kama swali ndo linaendelea na nani.
Asante sana Fatma, lakini tuna mwingine pia anataka kutoa ushauri.
Okay, sawa. Kwa majina tena narudia, naitwa Bartolomeo Oswald Kivamba au unaweza kuniita Bartolomeo Diaz. Lakini hapa nahitimisha kwamba utandawazi ni mzuri kwa sababu kwanza hauwezi kuepukika, kwa sababu tunapozungumzia swala zima la utandawazi tunazungumzia ni ile hali ya mwingiliano na ushirikiano wa watu. Umeona? Kwa hiyo hauepukiki. Hata inaweza katokea hata leo nchi jirani wakapata matatizo akasema Tanzania tunaomba mtukwamue kwa hili. Kwa hiyo hauwezi kuepukika. Mimi nawashauri vijana wautumie vizuri, wasije wakautumia vibaya kwa kuposti picha za uchi au kufanya mambo mabaya.
Lakini tuna mwingine pia hapa anataka kutoa ushauri.
Kwa majina naitwa Elfrida Gerard. Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu kuwa tuendelee kuifanya dunia kuwa kijiji kimoja, kwa sababu inatusaidia sisi kupata taarifa mbalimbali kutoka nchi za nchi.
au ndani za nchi. Asante.
Sawa kabisa. Haya, utandawazi huo ametoa ushauri. Na wewe unatoa ushauri gani?
Kwa jina naitwa Happiness Chambela, nasoma Kisongo Teachers diploma mwaka wa kwanza. Utandawazi ni mzuri na kila kitu kina hasara na faida yake. Kama tulivyoona, utandawazi una hasara na pia una faida yake. Ila sisi kama walimu, unajua kizazi kikikua wakati ni kinakuwa kutoka wadogo vile kinakuwa kikiwa na maadili mazuri, hata ukubwani mtoto anakuwa ana maadili mazuri. Sisi kama walimu, ukienda kufundisha mwanafunzi, walimu kuna semina za wa mama wa walezi wa wale watoto. Unamfundisha mzazi asimwachie mtoto simu. Chukua, fanya unachokitaka. Mtoto anafanya anachokitaka, ila unamwekea. Ikishindikana, eka password kwenye vitu vyako vingine. Kwa hiyo unakuwa una limit. Hata kama mtoto unamwachia uhuru wa kuchezea simu yako, anachezea. Jamani, too much is harmful.
Oh, kweli.
Kila kitu kwa kiasi.
Aha, kiasi muhimu. Ushauri.
Mimi kwa ninachowashauri vijana wenzangu ni kwamba watumie tu utandawazi vizuri, maana una manufaa pia, unaweza ukatuletea hata maendeleo, kwa sababu kwenye maendeleo pia tunaweza tukauza vitu vyetu nje ama ndani kupitia huo utandawazi. Kwa hiyo una manufaa kwetu tukiutumia vizuri, ila tukiutumia vibaya pia una hasara kwetu.
Okay, sawa kabisa. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha hapa wakati huu, wewe mdau na mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Youth Corner. Leo tumekutana na vijana wa wanachuo hao kutokea chuo hiki cha Kisongo Teachers College. Tumezungumzia kuhusiana na utandawazi. Bila shaka sasa viko vitu vingi ambavyo umeweza kuvipata. Na hapa ni wanafunzi walikuwa wakijaribu tu kuweka ile challenge, lakini mwisho wa siku unaambiwa kwamba utandawazi utumie vizuri. Jina langu mimi naitwa Maureen Kwedi, sina la ziada. Tukutane tena pamoja katika kipindi kijacho, kipindi cha Youth Corner. Wakati huu kwa pamoja tunasema bye.